Ila zimepungua. Mboga za majani ziko?
Mboga majani
Au zimeisha?
sijawahi kuleta,
Ndiye kuleta.
sijajua sasa mzunguko wa hapa mtaani, sababu watu wanapitisha kila siku mboga hapa.
Ah, mzunguko. Anapitisha mboga kila siku. Lakini nyanya naona nyingi. Nyanya nyingi.
Nyanya sitachukua tenga, nilienda jana sokoni nikachukua tenga, sasa hivi zimeshuka bei.
Unachukua tenga zima. Ah. Nimeshika. Nimeona hata mtaani wanauza nyanya bei rahisi. Nyanya za 500 zinakuwa nyingi.
Sasa kwa sababu zimeshuka bei, sasa hivi tenga 30, 25 unapata nyanya.
Jamani, tumuongezee mama yetu mtaji wa genge.
Sema viazi ndio viko juu,
Mtaji unaisha. Genge limepooza, mmeliona jamani. Viazi mviringo.
viazi viko juu.
Viazi vya chips vile.
Viazi vya chips gunia 80.
Shingapi ile? Gunia 80. Hivi mfano ukinunua ile gunia ukiwa unauza hapa kama gunia, yale magunia ukinunua magunia matatu, manne, matano. Ni biashara nzuri.
Sana.
Watu watanunua viazi mtaani.
Yaani viazi mimi hapa nauza sana, sema kwa sababu tu mtaji umeshuka, lakini viazi nauza.
Yeah. Viazi unauza sana.
Niko nanunua, niko naleta gunia.
Linakaa muda gani?
Nauza kwa wiki mbili naisha.
Linaisha.
Kwa sababu tumepanda bei sasa hivi 80 gunia, bado usafiri 4,500.
Mpaka unafika hapa.
Hapa gari inapitaga hapa hapa. Sasa nasubiri nishuke shuke angalau.
Eti ushuke shuke. Muda huu ndo mzuri. Pole pole. Muda huu ndo mzuri wa kufanya wa kupiga hela sasa. Ukiwa kinapanda na wewe ndo unakuwa na unauza bei ya juu inakupa pesa nyingi zaidi.
Tunaona ilienda kuchukua chenga wiki ile iliyopita.
Chenga za viazi.
Jana nilienda sokoni sikuchukua chenga hii ndo ndogo hii wanauza 7,000 8,000 chenga hii.
Ndo ndogo kama ndo ndogo hiyo, chenga chenga hizo. Basi hakuna shida, tutafanya juu mpango tununue hata gunia hili.
Hamna shida, tuombeane jamani.
Gunia tununue hata gunia moja uliweke hapa, sawa?
Hivi mkaa hapa hauendi?
Mkaa uweki. Mkaa auzi.
Ukiweka mkaa hapa watu si wananunua?
Mkaa sijafuatiliaga, sijajua wanauza
Hapa mtaani kuna mtu anauza mkaa?
Mnanunua wapi mkaa kwani?
hapa. Kuna mama mmoja anauza pale
Wapi huku?
hapo mbele kidogo,
Ah. Haya sawa.
Maana ni mbali, inabidi hapa uende.
lakini mkaa unauzika tu na wenyewe kwa sababu
Kwa sababu si hauozi ule, tutajaribu kila kitu.
Mungu anatoa riziki. Jamaa mimi nawaombea.
Mtazamaji wa DTV, ni siku nyingine tena leo tumekuja maeneo ya Mbezi huku. Na lengo la kuja huku ni kuja katika hii familia ambayo tulikopo nao muda mrefu sana, lakini kutokana na mambo mawili matatu ya harakati za utafutaji pia na mihangaiko ya kuzunguka huku na huku, kwa hiyo kidogo na tukashindwa na kutoa mirejesho ya hii familia tujue hali yao inavyoendelea, lakini leo tumefanikishwa kuja huku kwenye hii familia na kuja kuwajulia hali. Kama unaona watoto wote wako hapa ni watoto wa baba yetu na mama yetu, watoto wake wote wapo. Kulwa na Doto wako hapa, na watoto mwenyewe au watoto wako watano. Mashallah, watoto wako watano na watoto wake wote wako hapa, na babake pia yuko hapa na mama mtu pia yuko hapa. Nakumbuka mara mwisho tulipoondoka hapa tuliwafungulia genge ambalo liko ni genge la kufanya biashara, lakini walinipigia simu na kuniambia changamoto walizokutana nazo ni nyingi nyingi sana, hasa katika masuala ya biashara. Walinielezea mama alivyokutana na changamoto, pia na baba pia alinielezea jinsi gani hali yake ya kiafya sasa hivi jinsi ilivyo. Lakini yote kwa yote tunawashukuru wale watu wote ambao wameendelea kuwashika mkono na wale watu wote ambao waliwasupport mara ya kwanza. Sasa hivi tutaenda kuongea nao tujue nini haswa ambacho kinaendelea mpaka leo hii. Lakini mpaka leo hii bado wanaishi kwenye hili banda ambalo ni banda la ilikopo banda la kuku. Mpaka leo hii naona hawakupata wasawa wa mtu yote kuwasaidia kwa kuwapa sehemu yote ya kukaa, lakini mpaka leo hii wako kwenye hili banda la kuku ambalo walipewa tu hifadhi ya kukaa hapa na mwenye hili eneo. Kwa hiyo tutajua mengi sana nini ambacho kimejiri kwa sasa hivi tangia tulipoondoka kipindi cha kwanza mpaka leo hii. Mtoto jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba, mzima na masiku.
Mzima. Nzuri.
Vipi elimu?
Naendelea vizuri.
Kwa unatoka mtu wangapi shuleni?
Mm?
Shuleni unatoka mtu wangapi sasa hivi?
Bado.
Bado.
Mm.
Iliyopita, matokeo yaliyopita.
Ya form 1
Au ya mwezi wa tatu.
Ya mwezi wa tatu.
Nipata division 3.
Ujitahidi, sawa? Upige division ngapi? Upige division ngapi nataka?
1.
1. Ujitahidi basi usome, au masomo magumu sana?
Ah.
Kiingereza kinapanda.
Kinapanda.
Eti kinapanda. Sasa tuelewe nini?
Kinapanda.
Kinapanda eh? Ujitahidi basi kusoma, sawa?
Ndio.
Na masiku nyingi natangia tulivyoachana hapa nyumbani mpaka leo hii.
Nzuri. Tunaendelea vizuri.
Maisha yanasonga. Maisha ya familia hapa nyumbani
Tunaendelea vizuri kwa ujumla.
wote. Haya bwana, ehe. Kulwa. Vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa kabisa.
Ndio.
Sasa hivi uko darasa ngapi?
5.
La tano. Masomo yanaenda? Eh? Umekuwa ngapi mwezi wa tatu?
Wa 220.
Wewe ni hata aibu kuniambia hivyo. Baba anajua kweli? Eh? Alikupiga sana? Eh?
Alinielekeza.
Alikuelekeza? Usifeli hivyo, sawa? Kwa 220 umefeli, umefeli sana. Umeelewa? Jitahidi usome. Sawa mtoto mzuri? Unajua mtoto wa kiume inabidi upambane sana kusoma, sawa?
Ndio.
Unaona dada yako anakupita huyo, anapata division 3, sasa hivi atapata division 2, atakuja division 1. Atakupita. Sawa?
Ndio.
Upambane usome, yani inabidi wewe darasa la tano sasa hivi uwe mtu wa tatu, wa nne, wa tano au hata wa kwanza. Umeelewa?
Ndio.
Ujitahidi kweli kweli. Sawa Kulwa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unaniahidi?
Ndio.
Utasoma?
Ndio.
Mbona kama unaongea mimi afu unaangalia kwa baba kule? Au baba alikuwa hajui kama umefeli hivi?
Najua.
Anajua eh? Basi ujitahidi kusoma mtoto mzuri, sawa?
Ndio.
Au kuna tatizo ambalo linakufanya usisome?
Hamna.
Hamna. Basi ujitahidi usome vizuri, sawa mtoto mzuri?
Ndio.
Ehe. Shedra.
Ndio.
Si ndio wewe?
Ndio, ndo mimi.
Mzima lakini?
Mzima.
Za masiku.
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Kaka wa familia, si ndio?
Ndio.
Ehe, na wewe matokeo yako yapoje?
Si hapa mtihani hatujafanya, lakini kuna matesti ya naniliu ya Jumamosi tunafanyaga.
Mwezi wa tatu mjafanya mtihani?
Watatu hatujafanya.
Kwa nini?
Sisi tumefanya moko.
Moko. Majibu hajatoka?
Yametoka lakini mwalimu mkuu hajatusomea.
Hajasomea. Okay. Lakini ukiangalia masomo yako yanaenda vizuri.
Sasa hivi nimejitahidi najisomea. Sasa hivi kidogo naendelea vizuri.
Naendelea vizuri. Vipi maisha ya nyumbani hapa?
Mungu anatupigania. Kila siku tunakula, tunavaa na pumzi alotupa. Tunamshukuru Mungu.
Hicho ndio kikubwa cha kumwomba Mwenyezi Mungu.
Ukiamka asubuhi salama, mambo mengine ya kula Mungu ndo anajua. Hawa mwanadamu nimewaumba wasikae na njaa. Najua nimewaumba nitafungua njia zangu. Ndio hivyo.
Hakuna shida hiyo nayo kheri, si ndio?
Ndio.
Haya bwana. Ehe. Nani dada nani unaitwa?
Elizabeth.
Dada Elizabeth. Mzima?
Mzima.
Upoa?
Ndio.
Za shuleni?
Nzuri.
Nzuri kabisa.
Ndio.
Uko darasa ngapi sasa hivi?
Watano.
Watano.
Ndio.
Na wewe umekuwa mtu wanga?
57.
Umeona? Muona kule unavyo kanyagwa hivyo. Anakushinda pacha yako. Ndio kama mtu 57 huko 250 na ngapi sijui. He! Unampiga piga hata vikonzi kidogo kuku soma. Umeelewa?
Ndio.
Wewe unamfundisha ndugu yako, sawa? Unajua wewe na huyu ni mapacha, sawa? Kuna bidi nyie yatakiwa kwanza muwe wa mfano. Umeelewa? Kulwa amepata kadhaa, Doto amepata kadhaa. Yaani muwe mnapishana hivi ndio inavyopendeza, sawa? Mjitahidi basi muwe wa kwanza, muwe wa pili, hata muwe wa tatu, sawa?
Ndio.
Yaani wa kwanza, wa pili, wa tatu, sawa?
Ndio.
Yaani mimi na kupromise mitihani inayokuja ya mwezi wa 6, si ndio? Hatekee kuwa wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ina zawadi yake. Umeelewa? Nyie Kulwa na Doto, umeelewa? Hatekee kuwa wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na nini? Zawadi yake. Sasa mimi sipendi nimpe zawadi mtu huyu. Nataka wote mpate zawadi. Umeelewa?
Ndio.
Kwa maana hapa leo nikiondoka, nyie ni kitabu tu. Nyie someni mpaka makaratasi yawakimbie. Umeelewa?
Ndio.
Mambo mengine.
Salama.
Kabisa eh?
Ndio.
Familia yako unaionaje?
Ipo salama.
Ipo salama eh?
Ndio.
Haya bwana. Bwana Peter. Haya. Vipi? Mzungu, how are you? Peter. Peter. Peter uko serious je? Peter. Peter.
Tunasemeshwa.
Nakusemesha. How are you mzungu? Peter. Jana mtoto wa mwisho huyu Peter. Usimwone hivi mpole, anaongeaga usema tu ndio hivyo hajatuzoea. Lakini tunashukuru Mungu tumeongea na watoto wote wako na furaha. Tena kuongea na wazazi wao hapa kwa sababu hatujaongea nao muda sana, tutajua historia ya maisha yao ilikuwaje tangia tumeondoka mpaka leo hii, ni kitu gani na kitu gani ambacho wamepitia hapa. Nitaanza na baba huku, alafu nitakuja kumalizia na mama. Nadhani watu wengi sana waliwamisi na wengi waliniambia Fabi, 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 nataka tuone maisha yao, hii familia wanaendeleaje kwa sasa hivi.